Ala Muhammad
Sallallahu alayhi
wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu ala Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Mwanadamu sikia, sikia, yafaa kuzingatia, zingatia.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allahumma salli wa sallim ala nabiyil karim nabina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma za ziada mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu mtazamaji ambaye unatufuatilia katika chaneli yetu hii, TV yetu Mafuraha TV, bado tungalimo katika mji wa Zanzibar. Tupo Zanzibar, lakini sasa tumeingia katika madrasa mpya. Madrasa hii tunaye hapa ukhti, atatutajia jina lake baada ya kumuuliza, lakini usisahau kuwa Zanzibari ni katika mji ambao umebarikiwa na watoto wake wana vipaji vikubwa sana. Tupo katika kipindi cha watoto wa madrasa na vipaji vyao. Tunataka tuangalie vipaji vya watoto wa madrasa hii ambayo ipo maeneo ya Mtoni Kijundu. Mangine yote atasema ukhti hapa, yupo hapa. Hii ukhti, kwanza, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, hii madrasa yenu inaitwaje?
Almadrasa yetu inaitwa Lauhi Mahfudh.
Almadrasatu Lauhil Mahfudh. Mumtaz. Hadhi jina hili mabruk, Lauh Mahfudh. Aya, kwa vile ni madrasa Lauhi Mahfudh ipo hapa maeneo ya Mtoni Kijundu, nataka nikuulize huu ni mkoa gani?
Huu ni mkoa wa Magharibi A.
Magharibi A. Bado tupo Zanzibari, Magharibi A. Wilaya ndio ya Mjini Magharibi, eh? Aya, mwalimu wetu mkuu wa darasa hili anaitwa nani?
Mwalimu wetu mkuu wa madrasa hii anaitwa Tatu Mbaraka.
Bitatu binti Mbaraka. Allahumma barik laha.
Amin.
Inshallah Mwenyezi Mungu awabariki sana. Umeniambia jina lako nani?
Kwa jina naitwa Rehema Rajab Kombo.
Rehema Rajabu Kombo. Na mimi nitamtafuta Kombo mmoja wewe rafiki yangu. Huku naona kina Kombo wapo wengi. Basi inshallah, na kwa sasa bado tuko katika eneo lile lile la kadhi mkuu Sheikh Hasani Omari Mngwali, yeye ndio anaongoza, lakini hatusahau kuwa tuko chini ya Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Daktari Hussein Ali Mwinyi, ndiye anatusimamia na kutulea katika nchi hii. Ni mpe nafasi ya kwenda kukaa ili niweze kuingia katika kipindi kilichopo mbele yetu, kipindi cha watoto wa madrasa na vipaji vyao. Uktikaa chini, inshallah taala, mimi niendelee na gurudumu hili. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, sasa tupo katika kipindi cha watoto wa madrasa na vipaji vyao. Usisahau tupo nchini Zanzibar, sijatoka bado mpaka leo, bado tupo na TV yetu Mafuraha TV inawafurahisha watoto. Na wataka watoto wawili, wa kwanza aje anisomee Qur'ani, alafu wa pili tena nitamwita anisomee Qur'ani. Sasa kwa sura hiyo nataka mtoto wa kwanza awe mwanamme, awe mtoto wa kiume. Haya, aje hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Ismu, jina langu Abdurrahman Rahibu Abdalla, Nataalam fi madrasatu Lawhi Mahfudh. Nimesimama hapa kwa kusoma Qur'an tukufu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Amma abasa wa tawalla an ja'ahu al-a'ma wama yudrika
Wama yudrika la'allahu
wama yudrika la'allahu yazakka au yadhakkaru fatanfa'ahu dhikra.
yazakka
Amma man istaghna fa anta lahu tasadda wama alayka alla yazakka. Wa amma man ja'aka yas'a wa huwa yakhsha fa anta anhu talaha. Kalla innaha tadhkira faman sha'a dhakara. Fi suhufin mukarrama marfu'atin mutahhara biaidi safara kiramin barara. Qutila al-insanu ma akfara. Min ayi shay'in khalaqa. Min nutfatin khalaqahu faqaddara. Thumma as-sabila yassara. Thumma amatahu faqbara. Thumma idha sha'a anshara. Kalla lamma yaqdi ma amara. Falyanzur al-insanu ila ta'ami. Anna sababna al-ma'a sabba. Thumma shaqaqna al-ardha shaqqa wa anbatna fiha habba wa 'inaban wa qadba wa zaytunan wa nakhla wa hadaiqa ghulba wa fakihatan wa abba mata'an lakum wa lian'amikum. Fa idha ja'at as-saakha yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi. Wujuhun yawma idhin musfira dhahikatun mustabshira wujuhun yawma idhin 'alayha ghabara tarhaquha qatara ulaika humul kafaratul fajara. Wa hadha, assalamu alaykum wa afwa minkum.
Insha Allah. Barakallahu fi. Mashallah.
Mashallah, tabarakallah.
Mashallah, tabarakallah.
Naam, huyu ni kijana ambaye amekuja ameonyesha kipaji chake katika usomaji huu wa Qur'ani. Amesoma vizuri sana. Nimemuona afikiri, yani kama anaandika tu. Akitoka haya anakwenda aya, akitoka haya anakwenda aya. Mungu akubariki na wabariki walimu wote.
Amin.
Sasa bado sijatosheka, namtaka mwingine, na hapa siteui upande yoyote ule, ikiwa wasichana au wavulana. Mtaka mwingine aje asome Qur'ani. Na wawili tu kwanza kwenye Qur'ani.
Rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ismi Fatma Ali Saidi, nataalam fil madrasatu Lawhil Mahfuz. Nimesimama hapa kuwasomeeni Qur'ani tukufu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Was-samai dhatil buruj wal yawmil maw'ud wa shahidin wa mashhud. Qutila ashabul ukhdud annari dhatil waqud idh hum 'alayha qu'ud wa hum 'ala ma yaf'aluna bil mu'minina shuhud. Wama nakamu minhum illa an yu'minu billahi al-azizil hamid alladhi lahu mulku as-samawati wal ardi wallahu ala kulli shay'in shahid. Innal ladhina amanu wa 'amilus salihati lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar dhalikal fawzul kabir. Inna batsha rabbika lashadid innahu huwa yubdi'u wa yu'id wa huwal ghafurul wadud zul arshil majid fa'alul lima yurid. Hal ataka hadithul junud fir'auna wa thamud balil ladhina kafaru fi takdhib wallahu min waraihim muhit. Bal huwa qur'anun majid fi lawhin mahfudh. Sadaqallahul azim.
Takbir.
Ala rasulillah ala rasulillah wa sahbihi al-akhyar.
Mashallah, tabarakallah.
Mashallah, tabarakallah.
Umesema jina anaitwa nani? Mashallah. Haya, tunaendelea haraka haraka ili tuende na wakati. Usisahau msemaji wako mie ni Kasimu Musa Mafuraha na tupo na TV yetu Mafuraha TV ndani ya kipindi cha watoto wa madrasa na vipaji vyao. Tupo katika madrasatu Lauhi Mahfuz mjini Zanzibar. Haya, sasa tunaenda katika upande wa grupu la tafsiri. Tafsiri nataka wawili pia, tarudia, lakini nataka wawili. Tafsiri aje wa kunitafsiria maneno makubwa ya Qur'ani ni maneno aliyotamka.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa jina naitwa Nuwairat Hamis Ali, ataalam fi madrasatul Lawhi Mahfudh. Nimesimama hapa kwa ajili ya kuwasomeeni Qur'ani tafsiri. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Suratul Falaq. Hii ni sura inayozungumzia habari ya ulimwengu. Madaniyatu, imeteremshwa Madina. Wahiya hamsu ayati, nayo ina aya tano. Nazalat baada ya Suratul Fil, imeteremshwa baada ya Suratul Fil. Ni sura 113 kusanywa kwake na ni sura 20 kuteremshwa kwake. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Kul a'udhu birabbil falaq, sema ewe Muhammad, najilinda kwa Mola ulimwengu. Min sharri ma khalaq, na kutokana na shari za vile alivyoviumba. Wa min sharri ghasiqin idha waqab, na kutokana na shari za usiku wa giza wakati unapoingia. Wa min sharri naffathati fil uqad, na kutokana na shari za wenye kupuliza katika mafundo. Wa min sharri hasidin iza hasad, na kutokana na shari za hasidi wakati anapohusudu. Sadaqallahu alazim. Wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum.
Insha Allah. Barakallahu fi. Mashallah.
Mashallah, tabarakallah.
Mashallah, tabarakallah.
Naam, huyo ni kijana ambaye amekuja kututafsiria Suratul Falaq. Mwishowe kabisa ameambiwa Mtume aseme najilinda na shari za hasidi anapohusudu. Nasi tunamuomba Mwenyezi Mungu atulinde.
Amin.
Haya, sijatosheka kwenye tafsiri bado, namtaka mwanafunzi mwingine aje asome tafsiri ya Qur'ani.
Jina langu Imrani Pandu Haji, nataalam fil madrasatullahi mahfuz. Nimesimama hapa kwa ajili ya kusomeeni Qur'ani tafsiri. Suratun Nasr, hii ni sura inayozungumzia habari ya nusra Mwenyezi Mungu. Madaniyatu, imeteremshwa Madina. Wa hiya thalithu ayati, nayo ina aya tatu. Nazalat baada ya Suratu Tauba, imeteremshwa baada ya Suratu Tauba. Ni sura 114 ushanya kwake na ni sura 110 kuteremshwa kwake. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Iza jaa nasrullahi wal fath, zama wakati itakapokuja nusra ya Mwenyezi Mungu na ushindi. Waraaita nnasa, na utaona watu, yadkhuluna, wanaingia, Fi dini llahi, katika dini ya Mwenyezi Mungu, afwajan, makundi kwa makundi. Fasabbih, basi jitakase ewe Muhammad, bihamdi rabbika, kwa sifa za Mola wako, wastaghfiru, na umuombe msamaha yeye, innahu kana tawwaba, kwani hakika yake yeye ni mwingi wa kupokea toba. Wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum.
Insha Allah. Barakallahu fi. Mashallah.
Mashallah, tabarakallah.
Mashallah tabarakallah.
Mashallah, tabarakallah.
Mashallah tabarakallah.
Wallahi ninafurahi sana ninavyoona watoto wajua kutafsiri namna hii. Hakika kabisa tuna watoto ambao wanalelewa malezi mazuri. Kuna wakati unaweza ukamsimamisha mtu mkubwa mzima, yani mtu mzima na nguvu zake, ana umri wake umekwenda, anaelewa mambo mengi, ukamwambia anitajie tu sura hii ni sura gani au sura hii inasema nini, akashindwa. Lakini ikiwa vijana watoto kama hivi wanaweza, kwa kweli tuwaombee Mungu sana, nasi tunasimama kidete. Mwenyezi Mungu akubarikini.
Amin.
Sasa hivi ninaingia katika gurupu la hadithi. Nitakwenda na ratiba nilionayo kwa ajili ya muda nilionao. Hadithi sasa sitoteua watu, nataka aje mmoja mmoja wa hadithi, mmoja mmoja wa hadithi, mmoja mmoja wa hadithi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Ismi, jina langu Mariam Ali Abdallah, ataallam fil madrasati lawhi lmahfudh. Nimesimama hapa kwa ajili ya kuwasomeeni hadithi. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma na mwenye kurehemu. Inna fil laili, hakika ndani ya usiku, saati muna saa, la yuwafikuha, haombi ndani ya saa hiyo, rajulu muslim, mtu Muislamu, rajulu muslim, mtu Muislamu, yasalullaha taala, kumuomba Mwenyezi Mungu mtukufu, haira, heri, min amri dunia, katika mambo ya kidunia, wal akhira, na ahera, illa atahu, isipokuwa atampa yeye, iyahu, maombi yake, kadhalika, na ndivyo hivyo, kula laili, usiku wote. Rawahu Ahmad, hadithi hii imepokelewa na Imamu Ahmad. Wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum.
Insha Allah. Barakallahu fi. Mashallah.
Mashallah, tabarakallah.
Mashallah tabarakallah.
Umeniambia jina lako nani?
Mariam Ali.
Ah, inshallah. Tayari umekuja? Ah, sogea hapo. Shika.
Wabarakatuh.
Ismi, jina langu Kausar Rahibu Abdallah, ataallam fi madrasati lawhi mahfudh. Nimesimama hapa kwa ajili ya kusomeeni hadithi. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Abi Hurairata radhi za Mwenyezi Mungu zimshukie juu yake, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie juu yake, kalimatani, maneno mawili, khafifatani ala nisa, ni mepesi katika ulimi, thaqilatan fil mizan, ni mazito katika mizani, habibatani ila rahman, yanapendeza kwa Mungu wa rehma. Subhanallahi wa bihamdi, ametakasika Mwenyezi Mungu na sifa zake. Subhanallahi alazim, ametakasika Mwenyezi Mungu na ukubwa wake. Rawahu Bukhari, hadithi hii imepokelewa na Imam Bukhari. Wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum.
Insha Allah. Barakallahu fi. Mashallah.
Mashallah, tabarakallah.
Mashallah tabarakallah.
Bado tunaendelea na grupu la watu wa hadithi, watoto wa madrasa na vipaji vyao. Leo situsahau, tupo katika madrasa tu Lauhi Mahfudh. Naona kila mtoto ana hamu apate namba ya kusoma. Amefika.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi
Ismi, jina langu Ibtisamu Ami Mshenga, nataalam fi madrasatul Lawhi Mahfuz, najifunza katika chuo cha Almadrasatul Lawhi Mahfuz. Nasimama hapa kwa ajili ya kusomeeni hadithi. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie juu yake. Fadhilul alim, ubora wa mwalimu, ala alabid, juu ya wanafunzi, kafadhilil qamar, kama ubora wa mwezi, lailatul qadr, uliokamilika, ala alabid, juu ya mwezi. Rawahu Buhariyu, hadithi hii imepokelewa na Imamu Buhariyu. Wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum.
Insha Allah. Barakallahu fi. Mashallah.
Mashallah, tabarakallah.
Mashallah, tabarakallah.
Mashallah, tabarakallah. Usichoke. Kipindi cha watoto wa madrasa na vipaji vyao. Furahia kipindi chenu leo. Mafuraha TV imekuja kwa ajili yenu. Nataka tena watoto wa hadithi, sijatosheka, wa hadithi waje. Hadithi, mwalimu hapa.